Mavazi ambayo sio ya heshima. Labda niseme kwa ujumla wake sasa hivi kama sehemu ya umma wa Tanzania, kama mwanasiasa, ni kwamba jamii yetu kwa kweli ina makundi ya kila aina, kila aina. Na bahati mbaya hawa, ama ni sijui kama ni bahati nzuri, nimeamua kuita bahati mbaya. Bahati mbaya ni kwamba walaji ama labda nitumie neno walaji, walaji wa ile huduma inayotolewa na huyu msanii huwa hawaelewi akivaa kama mimi na wewe. Yaani wameichukulia usanii ni pamoja na yeye kuwa vile alivyo, yani kuvaa sijui labda ndo inaitwa nusu uchi, yani kwamba ndio sehemu ya burudani. Sasa swali hapa litakuja, mbona ni wanawake tu ambao ndio huwa wanavaa nusu uchi? Yaani wanaume, hamna mwanaume anavutia kwenye burudani akiwa amevaa nusu uchi? Sasa hapo utagundua kwamba jamii, tunarudi tena, jamii imeweka sura ambayo mwanamke burudani anayoweza kutoa ni ya yeye kuwa amevaa vile alivyovaa, na kwa sababu yeye nia yake ni kufanya biashara ya ile huduma anayoitoa, pengine si biashara ya mwili, lakini biashara ya muziki anaocheza. Anataka walaji wawe wengi, walaji waweze kumfanya yeye mkono uende kinywani, ndio anafanya vile. Sasa hapa kwa sababu nimeulizwa hisia zangu, hisia zangu mimi ni kwamba tulivyosema pale mwanzo, tumfundishe mtoto wa kiume na wa kike, wale kukaa vile uchi sio sisi wanawake tunaofurahi. Bahati mbaya sana ni kina baba wanafurahi. Ndio uhalisia, ni kina baba wanafurahi. Na ndio maana hapa sijataka kwenda kwenye menginewe. Mimi leo uzuri nitatoa mfano, watu wengine wako kule nyuma, lakini leo nimevaa viatu ambavyo kidogo vina kisigino kipana hivi. Lakini huwa naweza kuvaa vile viatu virefu hivi vina kisigino chembamba, huwa naweza. Lakini nyinyi si mnajua ukivaa kisigino chembamba mwendo wako ni tofauti na ukivaa kiatu kipana kisigino. Na vile viatu vyenye kisigino chembamba bahati mbaya sana huwa pia ni vyembamba hata huku mbele. Kina baba si mnaviona au hamvioni? Na kina mama sisi si ndio tunavaa? Sasa wewe umeshai kujiuliza vile viatu vile vyembamba kabisa vinabana na unatembea, kuna siku hizi hadi kwenye harusi watu wanatembea na kanda mbili, ama ni malapa yanaitwa, ama sandals. Hivi ni nini huwa kinatutuma kina mama kuvaa viatu vinavyoumiza? Kwa sababu kusema kweli, dukani tunaenda wenyewe kununua, tunajipima na tunavaa vile viatu, yani unatembea mpaka unausikia, yani kama ni mgongo, kama ni miguu, yani da. Kisha tembea mpaka pale, yani sasa ndio muda fulani hivi umeshajichokea, unavaa vile vya chini kabisa. Kumbe tangu mwanzo ungeweza kuvaa vile viatu vya chini. Kilichokufanya uvae vile virefu ni nini? Ehe, sasa nitoe na mfano mwingine ambao utakuwa ni wa mwisho. Sisi wanawake huwa tuna mambo mengi, japo hapa sijawaona wenye mambo mengi. Hapa kwa kweli sisi ni wa kawaida kabisa. Lakini sisi wanawake yale yanayotushughulisha huwa yanatushughulisha kwa ajili yetu wenyewe ama ni kwa ajili ya watu wengine. Yaani vile tunaamua kujipodoa zetu kiaina hivi, huwa tunajipodoa kwa ajili yetu wenyewe kujisikia vizuri, yani kwamba kwa kweli leo najisikia vizuri, au tunajipodoa kwa sababu kuna matarajio ambayo wanaume wanayo kwamba mwanamke huwa anaonekana kwa namna fulani. Kwa hivyo mimi ili nionekane mwanamke ambaye kwa kweli niko kamili, inabidi nivae kale kakiatu kangu, nitembee kwa namna fulani na niwe nimejipakapaka hivi. Sasa tukiweza kuyajibu maswali hayo, yatatuweka wanawake huru kabisa. Huru pamoja na yale mavazi ya kuvaa kwa sura ambayo tunampendezesha mlaji. Yule ambaye anavaa mziki, anavaa kawaida, tumeshawahi kumuona kwenye mziki. Kwanza tunamjua jina lake.
Hapa naweza kutaja jina la msanii mmoja, watu wote wakasema tunamjua. Kwa nini? Kwa sababu kama sikuvaa uchi, basi ni idadi tu ya watu ambao yeye ana mahusiano nao, na ndo shughuli ya usanii. Ndio maana unamjua, kwa sababu leo kamwacha huyu, kesho kamwacha huyu, kesho kaenda na mwingine. Lakini msanii tu hivi ameolewa zake, anavaa nguo ndefu, wewe unamjua jina wewe? Haumjui. Ni kwa sababu walaji wanapenda hivyo. Kwa hivyo hisia zangu mimi kama mwanasiasa, kusema kweli sina hisia, namuona tu yule anatafuta maisha. Lakini kama sehemu ya viongozi wa nchi hii, natamani yule ambaye sasa amewezeshwa, anayo mifano mizuri ya kutengeneza maisha katika fani nyingine. Na hata wao wasanii wako tofauti. Msanii ambaye ana uwezo wa kula bila kutegemea kile, anavaa vizuri tu kwa sababu yeye kuimba ni kipaji. Lakini huyu mwingine anatumia nguvu ya ziada. Nguvu ya ziada ndio ile inamuingiza kwenye haya menginewe. Sasa sisi wote hapa kwa sababu ni viongozi, tunatamani yule binti afanye vizuri, basi lazima tujitahidi kufanya vizuri kwa mifano sisi, ili yeye yule ajue kwamba yako maisha sio tu ya kukaa uchi.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili. Mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.